Zoezi hili mliextend kwa bajaji na bodaboda. Ipo adha ya wananchi, hasa inapofika majira ya usiku kuanzia saa 12 na kuendelea. Vijana wetu wanaoendesha bodaboda ni chini ya umri unaotakiwa kisheria, pamoja na vurugu zote wanazozifanya, lakini tufanye ukaguzi wa leseni, hususan umri wa madereva wale. Tungependa hii ni kutumia bajaji ni fursa ya kibiashara kwao, lakini tufuate sheria zinazoambatana na matumizi ya chombo kile.
Karibu 776. Hawa ni madereva katika kipindi cha wiki moja ambao waliweza kujiandikisha na kufika kwenye madarasa yetu kwa walimu wanaotoa kozi za udereva, lakini pia wanaotaini madereva. Kwa hiyo tunashukuru sana wale madereva ambao wameweza kujitokeza, na wale ambao bado wanasuasua wanaenda mwendo wa kinyonga, tunawaomba wakate kauli waje sasa waamue kujiunga kwenye madarasa, kwa sababu baada ya hapo jeshi la polisi litaingia barabarani na hatutamuonea muhali mtu ambaye anaendesha chombo cha moto bila kuwa na leseni na bila kuwa na mafunzo yaliyotolewa kwenye vyuo ambavyo vinatambulika.
Research zinaonyesha makosa ya kibinadamu haya ndiyo yanachangia ajali kwa kiasi kikubwa sana. Makosa ya kibinadamu ni kama kunywa pombe, mtu kuendesha gari akiwa amelewa, amevuta bangi, mirungi, uchovu, mwendo kasi, kulipita gari lingine bila kuchukua tahadhari na mengine mengi. Kwa mfano naweza nikatoa mfano, madereva wengi wa magari makubwa wana
Changamoto kubwa sana ni barabara. Barabara ndio kikwazo, maanake sehemu za kuvuka watu, kwa mfano kama tukija hapa Sido hapa ni changamoto. Labda tutategemea kwa sababu wametupa taarifa kwamba wana mpango wa kutanua barabara, kitu tunawashauri kama watatanua barabara basi wawe kivuko cha kuvuka juu.
Lengo la mafunzo haya ambayo yamedhaminiwa sana na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ni kutuelimisha tujue sheria za usalama barabarani na kuheshimu mtu mwingine mtumiaji barabara. Kwa hiyo tumechukua mafunzo haya kwa muda wa wiki moja ambayo tumeelewa vizuri sheria, alama zinazotulazimisha kutii sheria bila shuruti na kuheshimu watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mbeya sasa tuna imani hali itakuwa
Mheshimiwa mgeni rasmi, ukaguzi wa magari uliozindua leo ulikuwa unamaanisha kwamba stika haziuzwi, zitawekwa kwenye gari au chombo cha moto kitakachokaguliwa. Wengi wamekuwa na kauli ya kusema kwamba tunaenda kununua stika. La hasha.